Ivan. Ivan. Za siku. Mambo.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Mpenzi, ina maana haujalala usiku kucha?
Najifunza kuishi na maumivu ndani yangu. Hiyo nguvu ya kulala naipata wapi?
Kwa nini unaendelea kuishi na vitu ambavyo unajua si vizuri? Kama ni msamaha tayari nimeshakuomba sana, tumeliongea hili jambo na limeshaisha, lakini unaendelea kutunza vitu ambavyo sio vizuri. Kwa nini? Kwa nini unaamua kuchagua njia ambayo ni mbaya? Hivyo unajua kama mapenzi ukiamua kuyafanya kuwa ni kitu ambacho ni chenye kukupatia maumivu, kukupatia vitu ambavyo si vizuri kinaweza kuwa, lakini pia vile vile mapenzi unaweza kuyatengeneza ikawa ni chombo kizuri ambacho kinaweza kukuzalishia furaha. Sasa kwa nini unaamua kuchagua upande ambao ni mbaya?
Nilijitoa kwa moyo wangu wote, hatimaye umenigawanyisha kama mkate wa jioni.
Sawa, lakini mwenendo ambao unaenda nao sio mzuri. Mtu akishatambua makosa yake na kuomba radhi, anapaswa kusamehewa. Na unapomsamehe mtu, basi unatakiwa ufute kila kitu. Ingelikuwa hiko unachokifanya ni sahihi, basi hata Mwenyezi Mungu naye angekuwa hana nafasi ya kutusamehe sisi. Lakini katupa nafasi, anatusamehe, na anapotusamehe kila kitu anafuta na kuanza upya. Mimi sipendi mwenendo ambao unaenda nao.
Yeah, sawa. Sasa leo ndo nitakuonyesha namna ya kunikataa mara kwa mara. Wewe si unajiona wewe ndio Cleopatra? Unajiona wewe kwamba unaweza ukasumbua ngome ambayo mimi naimiliki, si ndio?
Leo ndo nitakuonyesha jinsi ninavyojua kulinda maisha yangu. Unanyanyasa sana wewe.
Si unatamba? Si unaweza kuinua mdomo ukaniambia mimi? Mimi leo nitakula kama supu na nitakufanya kama zawadi ya keki ya birthday.
Mimi siwezi kuwa zawadi ya mwanaume kama wewe.
Unasemaje? Unasemaje?
Simguse.
Hizi mwanangu umekuwa tofauti sana. Umekuwaje? Changamoto nini?
Ni kweli ndugu yangu Bama, mimi na tatizo kubwa sana. Mara nyingi saizi ikifika usiku huwa natokewa na sauti za ajabu, kelele za ajabu ambazo sijawahi kutokewa hata siku moja. Na mbaya zaidi hizi sauti huwa zinakuja endapo nikiwa na dem tu geto, basi sauti zinakuja za ajabu za ajabu za ajabu mpaka nashindwa kuelewa.
Sasa sikia Kavumba, nikwambie kitu. Cha kufanya wewe vuta jiko, ukishatia mke ndani nahisi hivyo vitu vitaondoka kabisa, kwa sababu utakuwa umepata mtu ambaye atakuwa anakuliwaza kwa kipindi ambacho hivyo vitu vinatokea.
Bama, hivi nachokiongea na kielewa? Yaani naongea na maanisha kwamba mimi tatizo langu linanipata nikiwa na mwanamke. Sasa hapa nikiwa na mwanamke mwingine, si ndio ataniletea matatizo kibao? Suluhisho langu mimi kwanza nikupe pole kwa kile ambacho kimetokea. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingine huwa vinatokea kwa sababu. Kwenda kimetokea kwa sababu, na sababu kubwa zaidi ni kurudisha kile ambacho kilikuwepo kati yangu mimi na wewe. Mimi nakiri makosa yangu. Kweli mimi nilikuwa mkosefu kwako. Sikuwa mtu mwema, sikuwa mwanaume mwema kwako. Lakini haimaanishi kuwa sijajifunza. Hii nimejifunza mama. Unapaswa nipe nafasi nyingine tena ili uone kama nitakosea au sitokosea. Lakini mimi 100% najiona kabisa nimekamilika. Yaani mimi ni mwanaume ambaye yule ulikuwa unamhitaji tangu mwanzo. Hebu nipe nafasi basi mama. Na labda kama hautojali na kama utaona kwamba itakupendeza zaidi, niambie chochote. Mimi niko tayari kufanya chochote kile, wewe niambie, mimi nitafanya. Hata kama kuna adhabu ambayo unatakiwa unipe, mimi nitatekeleza. Sijui kuna hiki, mimi nitafanya. Moyo wangu unazungumza. Hebu tazama tamboni za macho yangu yanazungumza mbele yako kwamba ninakupenda kwa dhati, lakini nilikosea kidogo tu, na binadamu hatujakamilika mama. Mungu ametolea swala la ukamilifu, akabaki yeye tu ana ukamilifu. Mimi ni nani nisikosee? Hebu nipe nafasi basi. Alafu nikiangalia mazingira sio rafiki sana. Unajua ni mwanamke ambaye unajiheshimu, unajitunza na unajijali na unaheshimika hapa mtaani. Hebu nipe walau masaa machache tukae sehemu tuzungumze vizuri. Najua una vitu vingi kwenye moyo wako unataka useme juu yangu mimi. Nipe nafasi basi uvizungumze na mimi nivijibu.
Huu ni wa mtu aliyezimwa na kitu kisichoonekana. Mtaalamu tusaidie tafadhali.
Huu ni uchawi wa mapenzi, mtu aliyompenda mno na mwingine akachukia zaidi. Kwa hiyo hii ni vita ya mioyo mitatu.
Gift, sasa unaenda kujua nini thamani ya mwanaume. Hii ndio dawa yako.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Halo? Nisikilize basi. Nisikilize. Kwani shida kubwa ni nini hasa? Basi sawa. Mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
Sawa, kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika. 5 au 10 nitakuwa nimefika hapa.
Ulimkabidhi nani moyo wako kabla ya huyu?
Kabla ya huyo binti, kuna binti nilikutana naye na ninaishi naye mpaka sasa. Lakini baada ya kukutana na huyo binti nilishindwa kuzizuia hisia zangu na kuanzisha mahusiano na huyu binti. Na mpaka sasa bado nina mahusiano naye na ninampenda sana.
Huyu binti hatopona, na hii ni kutokana na roho ambayo ametupiwa, na hiyo roho inachohitaji ni wewe kufa tu.
Zuluwazile alokote sikasele inyotachile soko soko marhaba inyo katere mula ya tere inyotachile soko soko marhaba. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rango mulakango, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na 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 sina.
Maskini yule kaka yupo pale toka jana analia.
Ah, ujue mapenzi yana nguvu sana. Lakini ninachojiuliza, yule ana mwanamke wake, inakuwaje anampenda mwanamke mwingine kiasi kile?
Ana mke wake?
Ana mwanamke wake yule. Lakini mambo mengine hayatuhusu.
يا روحي روح الماوردة يدلي زلكنغو يدفو فلوكنغو يا روحي روح المحبة يدلي Zila kangwa yote labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rongo mola kangwa, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na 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 sina amani, sina sina.
Baba yako alihitaji mtoto, lakini sasa hivi amesahau kama alipanda. Hivi kweli nitaweza kukulea na haya machungu Jona? Hiki ni nini Mungu wangu?
Shogangu, nadhani nafahamu kuhusu mahusiano yangu ya zamani baina yangu mimi na Kavumba. Kipindi hiki amekuwa akinisumbua sana, anataka turudiane, lakini dadangu hataki hata kumsikia.
Shoga yangu, kama mwanaume bado anaonyesha kwamba bado anakuhitaji, umeshaachika na bado mtu anakufuata, anaweza kuwa bado anakupenda.
Na vipi kuhusu Dabiba?
Yaani ni mjinga. Wewe unasema kuhusu dadako? Wewe kama mwanaume unampenda na bado anaendelea kufuatilia, endelea naye. Dadako atakuja kuelewa baadaye, sasa hivi hawezi kuelewa, ila baadaye atakuja kuelewa. Kwani shoga yangu, wewe dadako ushawahi kumchagulia mwanaume? Mwanaume zake si anachagua mwenyewe. Kwa hiyo na wewe pia utakuwa angalia moyo wako, kama umempenda unaweza kaendelea naye. Haina haja kumwangalia dada yako.
Sawa.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia. Zuluwazile alokote sikasele inyota chile soko soko marhaba inno katere mulo ya tere inyota chile soko soko marhaba. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rongo mola kangwa, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na na na.
Gift, naomba ufanye hii nione kama ndoto. Ifanye iwe ndoto tu. Sidhani kama kuna maisha bila uwepo wako. Nifanye hiki ninachokiona hapa iwe ni taswira ambayo sio halisi.
Siwezi nikaishi nikiwa katika hali kama hii. Sioni mbele yangu, mbele naona ni kiza tu, na mimi niko tayari kufanya chochote kile ambacho wewe unakitaka, ili mradi tuweze kubadilisha hiki kitu na kilete taswira nyingine. Amini, mimi siwezi. Furaha yangu pamoja na kila kitu kwangu umekishika wewe. Nitawezaje kuendelea kuishi aliyekuwa umenikimbia Gift wangu? Nitawezaje kuishi katika maisha haya aliyekuwa kile ninachokitaka mimi hakipo? Niambie mpenzi, nikufanyie nini? Nifanye niache kulia basi.
Zuluwazile alokote sikasele inyota chile soko soko marhaba inno katere mula ya tere inyota chile soko soko marhaba. Labda pengine
Yaani leo umbea umekuja wenyewe uwanjani. Kwani mimi mtoto wa Mungu, hebu nichukue video nikaisambaze.
Pengine shida kunizikwe ndo furahiayo. Na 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 sina sina na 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 sina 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 يا روحي روح الماوردة يدلي
Mpaka umefika hapa nyumbani kwangu, najua kuna jambo. Ni nini tatizo?
Abigail, unajua Isa yupo katika hali mbaya sana. Huko mitaani watu wanamsema, lakini pia wengine wanamuonea huruma.
Najua nilimharibu, lakini moyo huu uliumizwa kwanza, na ndio maana yote yametokea.
Ukiwa kwa kisasi, usitegemee kuzaliwa kwa furaha. Hapo ulipo una mimba, lakini pia roho nyingine inalia ndani yako.
Zuluwazile alokote sikasele inyota chile soko soko marhaba inno katere mula ya tere inyota chile soko soko marhaba. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rangomola kangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi.
Abigail,
Mume wangu,
mtoto wetu ataitwa Gift, si ndio?
unajitambua sasa hivi?
Nasisikia sauti zako kwa mbali sana. Iko wapi sauti yako halisi?
Mimi ni Abigail wako, niko hapa Isa.
Hapana, wewe si Abigail wangu. Abigail wangu mimi ameshakufa.
Wewe ni kivuli chake tu.
Tafadhali mganga, naomba hili jambo liishie hapa hapa, sihitaji tena. Naomba nipunguzie hii dhambi, siwezi, sitaiweza. Nakuomba niko chini ya miguu yako, rudisha akili ya Isa.
Kamwe dhambi haifuti kwa pesa, na hii itakutafuna mpaka kizazi chako.
يا روحي روح الماوردة يدلي زلكمو
Mwanangu, ukizaliwa na kuisoma barua hii, basi utajua mama yako nilikuwa nakupenda sana, lakini mama yako pia alikuwa na giza moyoni, giza lililoninyang'anya baba yako.
Gift, uko wapi Gift? Mtoto wetu amekuwa sasa. Sasa anaweza kucheza. Njoo tucheze naye pamoja. Tunakupenda sana mimi na mwanao. Tunakupenda sana.
Nimekupoteza Isa wangu, moyo wangu hauwezi kuishi na ushindi huu. Nisamehe sana Isa, moyo wangu Unashindwa kufurahia ushindi huu.
Zuluwazele alokote sikasele inyota chile soko soko marhaba inno katere mula ya tere inyota chile soko soko marhaba. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rogomolakangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na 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 sina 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 يا روحي روح الماوردة يدلي زلكمو يدفو فلوكمو يا روحي روح المحبة يدلي زلكمو لكمو يدفو. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine.
Sioni mbele yangu, mbele naona ni kiza tu, na mimi niko tayari kufanya chochote kile ambacho wewe unakitaka, ili mradi tuweze kubadilisha hiki kitu na kilete taswira nyingine.
Jamani.
Amini mimi siwezi. Furaha.
Hey, jamani, hii ni contact ya mwaka. Hii si kichaa, hii ni zaidi ya movie. Yaani huyu baba kampita hadi shorokani, kawa chizi, kachizika. Yaani mimi mapenzi na umbea, mi bora umbea, mapenzi siyawezi, mapenzi ya nini mimi? Hey, sasa hii burudani acha niwape na wengine wa enjoy. Magrupu ya WhatsApp leo wataenjoy. Oho, ji
Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Leo wewe nakutumia hapa, alafu hili grupu hili lina watu wengi, acha nitume na umwe. Enjoyini leo, leo mnapata vitu vitamu, mnapata ubuyu wa moto moto, na nyinyi ndio wa kwanza kuona. Sasa haya magrupu yanatosha kabisa na udaku wangu. Mimi ndo kingo wa mtaa, mimi ndo kicheko, daktari wa umbea G. Oho, oho.
Wewe inabidi tuone kwa mwanasheria ili uweze kupata haki yako. Umenisikia?
Sio kila haki huja kwa kalamu, nyingine huja kwa kuvumilia tu.
Lakini mvua ya pole haizai matunda kwenye ardhi ngumu.
Lakini usisahau, hata mbegu yenye busara huvumilia mpaka jua litoke.
Ha. We mtoto wewe. Wewe mbona kichwa maji jamani, mtoto mshenzi wewe. Yaani najitahidi jamani kuwa katika upande wako lakini unanivunja nguvu. Mwangalie mwili wake. Hivi wenzio wakati wanagombea umisi ulikuwa wapi? Ya, mtoto mzuri unakuja kuvunja ndani. Amnipishage huko. Na uvae haraka haraka uje nisaidie kuosha vyombo.
Alikuwa na maneno mazuri, ulishindwa kumwambia mwanaume wako akashindwa kukuacha.
Kwanza nikushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Hii ina maana kubwa sana kwangu na inaonyesha jinsi gani moyo wako una survive katika maisha yangu bado. Nakushukuru sana.
Kavumba, mimi nimekuja hapa kwa sababu nakuchukulia kama rafiki. Kile ulichonitenda hakiwezi kufutika kwa maneno yako hayo.
Najua nimekosea sana, lakini haimaanishi makosa yangu mimi ushindwe kunisamehe. Sisi binadamu hatujakamilika. Alafu kuachika kwako kuna maana kubwa. Yaani kuna sababu ya wewe kuachika. Hasa hiyo sababu ndio leo tumekutana hivi tena. Ivan, kuna kitu kwenye moyo wangu ni zaidi ya upendo. Hebu fanye moyo wangu furahi tena. Nirudishie tena mahaba uliokuwa unanipa. Nirudishie upendo, treatment zote ulizokuwa unanifanyia. Nakumbuka vitu vingi kutoka kwako mama. Endapo ukinipa nafasi nyingine tena, haki ya Mungu, nitakupenda kwa dhati. Na hapa ninapokuambia nimekuja kikamilifu. Yaani ukinikubalia tu mama, barua ya uchumba inafuata ndoa. Niamini, nakupenda sana. Nakupenda sana.
Tumejaribu kumfanyia vipimo, lakini inaonekana mama huyo ana msongo wa mawazo sana na presha yake ipo juu, hivyo ni rahisi sana mtoto kuathirika.
Daktari, naomba umsaidie. Najua alichokifanya sio kizuri, lakini bado maisha yake yanampigania.
Ngoja tutaangalia namna gani ya kumsaidia.
Jitahidi kwa hilo.
Afrika ijao bwana. Hii yenyewe. Ni ripota yenu hapa Kicheko, daktari wa umbea. Haya mahaba yatakuja kuleta balaa, yatamuua mtu. Hii ndio sinema sasa, moto uliwaka. Hii inawatosha. Acha niwapostie TikTok wa enjoy.
Oya, Kicheko anatupa udaku halisi. Isa lazima aishi kwenye maumivu makubwa sana aisee.
Ni sawa, licha ya yote hayo, lakini mimi nahisi kuna mtu amehusika kutoa roho ya Mwajuma katika hali ya kishirikina.
Huu udaku wa Kicheko unaweza ukaleta vurugu hapa mtaani. Ni bora afukuzwe.
Zuluwazile alokote sikasele inyota chile soko soko marhaba inno katere mula ya tere inyota chile soko soko marhaba. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rangomola kangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na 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 sina amani sina.
Pole mwaya, umesubiri sana.
Vipi?
Kuna vitu nilikuwa naweka sawa. Ehe, ndo unataka tuende saizi?
Nimekufuata tuondoke.
Basi sawa. Sawa, haina shida. Ila unajua nini mpenzi wangu? Mapenzi ni hisia. Na unapoenda kwenye tendo la ndoa hutakiwi kuwa na msongo wa mawazo nini. Mimi akili yangu sasa hivi haiko vizuri, kuna jambo fulani limetokea. Unajua mimi hapa kuna mchezo ambao nacheza na wenzangu. Kwa hiyo kila baada ya siku tatu, yani kuna mtu anatoka, jina linatoka. Kwa hivyo hapo unavyoniona, jana kuna mtu alitakiwa achukue Mama Rashidi. Mama Rashidi amelaziwa mchezo wake hajachukua kwa sababu gani? Mimi sijatoa. Na mimi ninadaiwa majina mawili. Yaani majina mawili yote anachukua Mama Rashidi ambaye alitakiwa achukue jana. Sasa jana hajachukua, mimi nimelaza. Kwa hapo unaponiona mimi sina hela, nadaiwa hela mchezo. Kwa hiyo kichwa changu kidogo kinachanganyikiwa mpenzi wangu. Umeona? Alafu pia kuna kikoba nimejiunga, sijatoa nani isa ya wiki na kuna biashara fulani ambayo nilikuwa nafikiria kuifanya. Nataka nifanye biashara, niuze sidiria, nani tight, nguo za ndani, umeona, perfume nini, lakini kwa kiasi cha pesa ambacho nilichokuwa nacho wameniambia kwamba lazima niwe na mtaji mkubwa. Unajua biashara ili iende zaidi lazima una mtaji mkubwa, na mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa pambe. Kwa hiyo napenda kuchukua mzigo kule Karume nini, natakiwa niwe na mzigo wa nini wa maana. Sasa mtaji wangu niliokuwa nao ni mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano niweze kuongezewa ili niweze kwenda kufanya ile biashara. Umeona? Yaani hivyo, kwa hiyo siko vizuri. Nimeona nikwambia kwa sababu ni mpenzi wangu. Sio tunafika kule labda unaniona sitabasamu, nacheka nashindwa kucheka kwa sababu na madeni na mambo ni mengi. Umeona?
Kwanza umekula?
Sijala.
Twende kupeleke basi ukale.
Siwezi kwenda kula peke yangu. Unajua kule nyumbani kuna mdogo wangu. Umeona, huyo mdogo wangu ananitegemea mimi kumlisha, kumvisha, kila kitu. Sasa mimi nawezaje, napata wapi nguvu ya kula ikiwa ndugu yangu haja? Hivi ninavyokuambia nyumbani kwangu hakuna sukari, hakuna mchele, hakuna unga, gesi imeisha. Yaani hakuna kitu chochote ninavyokuambia hivi nilipo hapa ninadaiwa bili ya maji, ninadaiwa bili ya umeme, ninakwambia leo mimi hapo unavyoniona kuoga, nimeoga chukuchuku. Unajua kuoga chukuchuku nifanya kujisafisha huku chini, nikasema sababu mimi na wewe tunaenda huko, si nitaenda kuoga huko, maji tumefungiwa. Hivi ninavyokuambia mdogo wangu mwenyewe hajaoga, anavunda mijasho kwa alipo. Umeona? Hapa ndipo nadaiwa umeme. Kwa hiyo kiufupi, yani kikweli, yani akili yangu haiko nini? Haiko sawa. Maisha ni magumu na nilivyokuambia mimi nina vidonda vya tumbo. Kuna wakati kichwa huoga kinaniuma na natakiwa nile kwa wakati, tangu jana hatujala nyumbani. Sasa baby, mimi nawezaje kwenda kula wakati mdogo wangu hajala?
Najua huwezi kulala, maana kila pumzi yako inalia, lakini bado uko hai. Bado una nafasi nyingine, unaweza kusamehewa.
Naweza kusamehewa na nani? Na huyu mtoto tamuita baba nani? Kicheko ananiua polepole kwa ulimi wake.
Usijali dada, maana kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Naamini na hili litapita tu.
Kama kuna uwezekano, yani unajua tufanyaje? Yaani hivi vitu ambavyo navyovifikiria kama ungeweza kunisapoti ili tuangalie tunafanyaje. Umeona?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Yaani mimi ninavyohitaji, ninavyotaka mimi, naomba hela niweze kulipa kile kikoba, alafu yule mama Rashida aliyoziwa jana jina lake, niweze kumpigia simu mama Asmani aje achukue hela pale nyumbani nilipe lile deni. Alafu nyumbani unijazie gesi, nijazie gesi, nijazie unga na mchele. Ujue unga na mchele na sukari ni muhimu. Hata siku una hela mboga unaweza ukachukua sukari ukakoroga uje nini ukafanyaje ukanywa. Kwa mfano kama leo gesi ingekuwepo na unga na sukari, mimi ningefanyaje ujue? Ningekoroga hata uji nikanywa. Kwa hiyo ukinijazia chakula ndani, alafu kuhusu mtaji kule tukapata pesa kidogo, mama Rashidi nikammalizia nani yake, mbona haina shida. Unajua mapenzi ni kufurahi, kuenjoy, si ndio? Yaani wewe utafurahi. Utafurahi mpenzi wangu.
Sasa sikia wewe mwanamke, orodhesha vitu vyote ulivyoniambia hapa, kisha nitumie kwenye message uniambie shilingi ngapi, nitakutumia kwenye simu.
Sawa. Basi ukijipanga tu mimi niko tayari, sawa? Yaani ukishaipata hiyo hela mimi niko tayari. Basi nikiipata hiyo hela nitakuja kwenda zako. Wewe unajua mimi wa rahisi rahisi. Yaani naenda kabisa nitoke na wakati sijui unanipa shilingi ngapi. Ukinitumia kwenye simu shilingi 10,000. Ha! Nimejitunza na rangi yangu na hii shepu yangu. Kwanza hakuna mwanamke mzuri kama mwanamke mweusi. Wanawake adimu sisi. Wewe unataka nichukue bure bure aende zake.
Zuluwazile alokote sikasele inyota chile soko soko marhaba inno katere mula ya tere inyota chile soko soko marhaba. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rokomolakangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina.
Angekufa tu, kwani ana faida gani kwangu?
Abigail, usiseme hivyo. Unahitaji kuungama kwa nafsi yako na si watu.
Fatuma, hivi ungejua huyo unayemtetea alichonifanyia kwenye maisha yangu, Wala hata usingesubutu kuongea hivi. Kama una kitu kingine cha kuongea, ondoka.
Sawa, lakini usiongee maneno makali kama hayo. Kumbuka yule ni mume wako.
Ivan, mapenzi ni amani. Sasa leo najikabidhisha moyoni mwako.
Nimekupokea, maana mimi kwako ni shamba, nilime utakavyo.
We. Asante sana, asante sana.
Hii yote ni kazi ya Kicheko.
Sasa imekuwa too much. Kwani kuwa na tabia mbovu hivi eh?
Nashindwa kuelewa anapata manufaa gani kwa hiki anachokifanya, kwa sababu hajui kama ni udhalilishaji, hajui kama kuna watu wana familia zao wanaumia. Yote hayo yeye hatambui.
Sasa hili swala serikali inabidi lisimamie kuhusu haya maswala mitandaoni haya.
Yeah, sure. Kicheko, njoo. Kicheko, nini hiki unafanya?
Sasa hizi video mimi sinazijua.
Si nilikwambia? Hivi Kicheko, ni manufaa gani ambayo unayapata kwa kusambaza video kama hizi? Hivi umewahi kukaa ukafikiria kweli ni athari gani hasi ambazo unasababishia jamii, ama pengine hawa ambao video zao unazisambaza? Kicheko, hebu angalia sasa, kijana wa watu anaenda kufa, wewe unanufaika na nini? Hebu tumia mitandao ya kijamii kwa manufaa yako chanya, lakini sio kwa hiki ambacho unakifanya Kicheko. Sio, unakosea ndugu yangu.
Mimi nasema tu ukweli. Kwani ni kosa kusema ukweli na kuwapa watu burudani waenjoy kwenye magrupu?
Kicheko, ukweli bila huruma ni sumu. Ukiendelea na hizi tabia zako za kipumbavu, tutakufukuza katika huu mtaa.
Haswa
Maanake hapo kwanza ncheke. Mkitaka kunifukuza katika huu mtaa, labda mnitie kwenye gunia kama paka mkanitupie mbali, lakini bila hivyo hapa mimi sing'oki, sitoki. Mimi ndo daktari wa umbea, yani nasambazia watu burudani wa enjoy. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, oho.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Wewe una akili wewe? Hivyo ni binadamu wa design gani wewe? Eh?
Hapo sasa mimi sioni ubaya. Mimi kazi yangu kusambaza free delivery, watu enjoy. Kama nyinyi hapo mmeona video na mimi nimeenjoy.
kaka, wacha mimi nikiendelea na vipindi darasani, lakini huyu inatakiwa achukuliwe hatua strike ambazo zitakuwa ni funzo kwake na watu wengine wote wapumbavu kama yeye.
Bwana, akili yangu bwana, sometime ya yusho, sometime she, sometime msela. Ji, oho. Oho. Kwanza msinivuruge, acha mimi niondoke. Kwanza nyinyi mababa, acheni shobo kufuatilia mambo ya watu. Mi baba mizima, mna shobo tu kufuatilia mambo ya watu. Kitawaramba nawaambia. Msinichanganye, hebu niondoke zangu waone vile. Mbaya hiyo.
Kicheko, Kicheko, achana hii tabia tafadhali.
Isa kafeli, mapenzi atakuja kumuua ule baba, kachizika, kawa chizi chi. Alafu na wewe bwana unaniuzi. Una maswali mengi, unaniuliza. Unajua mimi siku nyingine nitakuwa sikupi umbea, nitakuwa sikufanyii free delivery. Mwenzio unajua mimi napenda sifa, usinisifie sana bwana. Mimi ndo daktari wa umbea, King Kicheko. Mtaa mzima wananijua. Mzee
We Kicheko wewe.
ngoja kwanza nitakutumia.
Yaani matatizo ya mwenzio unayafurahia. Kwa hiyo umeona hiyo ndo fimbo ya kuweza kusambaza huo umbea wako, si ndio?
يا روحي روح الماوردة
Haya yote umeyataka wewe, mimi naishia kusambaza ulichokipika. Ungeishi na upendo, mimi nisingekuwa na contact. Umeyataka mwenyewe, mimi nifanyeje sasa?
Yaani sikukutegemea kabisa.
Ha! Kuba babake.
يا روحي روح الماوردة يدلي زلكمو يدفو فلوكمو
Sihitaji kelele na wala sihitaji damu. Unajua duniani ni sehemu nzuri sana na ni sehemu kwa ajili ya kurelax, kuenjoy na kula bata. Yaani ina maana ya kwamba kwa pesa nilizo nazo sihitaji kupata bughudha ya aina yoyote kutoka kwa vidudu mtu ambavyo ni vimasikini tu. Alafu chingine, nimeumbiwa kushinda kila vita. I am a chosen one. All the best.
يا روحي روح المحبة يدلي زلكمو يدفو. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rangomola kangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na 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 sina amani, sina sina.
Isa, naomba huyu mtoto akizaliwa tumuite Gift.
Jina hilo linaua na kuponya kwa wakati mmoja. Naomba usirudie tena kulitaja mbele yangu.
Naelewa, sikujua kama maumivu yanaweza kutengeneza mtu mwingine ndani yangu. Nisamehe sana Isa, Wivu, hisia ndizo zilizoweza kunipelekea kufanya hivyo, lakini haikuwa kusudio langu kabisa. Nisamehe sana, nisamehe sana. Naomba huyu mtoto atakapozaliwa tumuite Gift. Naamini hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya mimi kusahihisha makosa yangu. Pindi nikikumbuka, nikiita hilo jina, nitahisi maumivu, nitakuwa najutia kwa kile nilichoweza kukifanya. Hata Gift naamini atanisamehe kwa hiki nilichoweza kukifanya. Naomba usikatae ombi langu. Nitawezaje? Fatuma, unadhani nitaanzia wapi? Huo ujasiri naupata wapi?
Sio kwa Isa tu, hata huyo mtoto alikuwepo tumboni anatakiwa kujua ukweli. Na pindi utakapofanya hivyo, nadhani nafsi yako ndipo itakapotulia, kwa sababu utakuwa umepata msamaha wa kweli.
Fatuma, mimi mwenzako naogopa. Mwili wangu uko sawa, lakini roho yangu inalilia msamaha.
Ni kweli rafiki yangu, ila unajua moyo hauwezi kusamehe mpaka useme ukweli.
Unataka kusema nimwambie Isa kweli?
Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu.
Nitawezaje? Fatuma, unadhani nitaanzia wapi? Huo ujasiri naupata wapi?
Shoga yangu, naomba tu nikwambie ukweli. Huyo bwanako huyo ana mahusiano na mwanamke mwingine, na huyo mwanamke anaitwa Ivan.
Unasemaje?
Shoga yangu, Ivan mwenyewe yule pale anakuja.
Habari zenu?
Salama mamako.
Poa. Vipi? Mbona kama mwenzako anaugomvi na mimi?
Sijui shoga yangu, labda kamka vibaya.
يا روحي روح الماوردة يدلي زلكمو يدفو فلوكمو يا روحي روح المحبة يدلي زلكمو يدفو. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, Shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rongomola kangwo pengine.
Umekuja kufanya nini? Siwezi nikakuangalia tena, hali ya kuwa hayupo yule alonitabasamkia hadi kaburini. Naomba uondoke.
Nimeshindwa kulala. Roho yako ipo juu ya damu yangu. Nisingeweza kufanya hivyo. Nimeona hiyo ndio njia sahihi ya kuweza kusawazisha makosa yangu. Hivyo nitamlea kwa jina lake.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri.
Nimefurahi sana kwa umakini wako.
Eti eh? Nashukuru sana kaka.
Unajua wewe ni bodaboda smart sana eh? Kuanzia uendeshaji wa chombo, mavazi na vitu kama hivyo. Hivi ulishawahi kupewa hizi sifa labda pengine?
Nishasifiwa kama mara tatu, lakini wewe imekuwa zaidi. Yaani sifa zako zimezidi sana kuliko wale ambao walisifia mwanzo. Kwa hiyo nashukuru sana na nitaendelea hivi ambavyo umenipa sifa zangu. Nashukuru sana.
Sawa. Unajua ni bodaboda wachache ambao wako kama wewe, wako smart na wanatambua nini wanakifanya, kuanzia kwenye mavazi, uendeshaji, kwa sababu watu wengi na jamii pia inaamini kwamba bodaboda ni watu ambao kidogo kama akili zao haziko sawa. Lakini kwako nimeona utofauti mkubwa sana. Wewe ni mtu mahiri, mtu ambaye unajua nini unakifanya, mtu ambaye unajali kazi yako, na hata kwenye namna ya mavazi yanashawishi. Yaani hata mtu akitoka anapokuja akija kijiweni lazima akuchague wewe kama mimi nilivyokuchagua. Kwa hiyo hongera kwa kuwa smart.
Nashukuru sana. Asante sana.
Lakini pia usijali, nitalipia pia muda wako ambao tutakuwa tunafanya conversation na unanipa elimu na experience kidogo kuhusu maisha, kwa sababu unajua bodaboda unaweza ukamdharau kwa macho, lakini unakuta ana degree, ana diploma, ana master, something like. Hivi wewe unayachukuliaje labda mapenzi?
Bila shaka wewe ndio mama Abigail.
Ndio mimi.
Mkeo amepoteza damu nyingi sana na mapigo ya mtoto yako chini, hivyo inabidi tumfanyie upasuaji wa dharura.
Ya, sawa, ni sawa. Kama mnaona upasuaji ndio jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi la kuhakikisha usalama wake unakuwa vizuri, basi ifanyike hiyo kitu kwa haraka sana.
Aya, sawa, unaweza kusubiri hapo nje.
Mapenzi blaza. Kiukweli mimi bwana, kwanza hapa nilipo sijaoa. Yaani mimi sijaoa, ni kijana ambaye naweza nikajiita ni playboy. Mimi demu akiingia kwenye 18 napiga. Yaani sijawahi kufikiria mwanamke kumweka katika maisha yangu kwa sababu wanawake washaniumiza sana. Kwa mimi akija naweka, akija naweka, akija naweka. Sababu sasa nizingatie mwanamke ataniumiza akili, atanipotezea malengo yangu. Kwa hiyo yoyote anikuja kwenye maisha yangu ni chakula changu.
Ni kweli. Unajua hii dunia ina watu wema sana na hakuna mtu ambaye anazaliwa akiwa na roho mbaya katika hii dunia. Lakini ni binadamu ndio anachangia binadamu wenzao kubadilika roho na kuwa wabaya, kwa sababu unakuta mtu ni mwema lakini unamtendea ubaya, kwa hiyo inamlazimu na yeye kuwa mbaya pia. Ndio ilivyo pia kama kwako.
Ni kweli. Yaani kuhusu roho mbaya brother, hata mimi. Yaani nikiona kabisa mtu anakuja kiroho mbaya na mimi nakwenda kibandidu. Yaani siendi kwa roho safi. Yaani kama ni ubaya, mimi ubwela. Ubaya ubwela. Siwezi kumweka mtu akawa na roho safi wakati mtu ana roho chafu kwangu mimi. Kwa nini? Napiga chini. Kwa hiyo iko hivyo brother, wala haina shida kabisa.
Mapenzi siku zote huwa hayafi, lakini yanabaki kwenye mioyo na macho na kumbukumbu ya wale ambao wameshuhudia ile gharika pamoja na radi, ikiwemo na mitetemo ya ile radi.
Labda brother, samahani. Samahani kaka. Unajua nimekusikiza sana kaka. Una falsafa nyingi, una maongezi mazuri. Hebu nenda kwenye neno lako straight kabisa. Niambie, kwa sababu umeniambia umeniweka hapa, utanilipa muda wangu. Sasa sijajua unanilipa muda wangu kwa jambo gani kubwa zaidi ambalo utatoa pesa kwa ajili ya kunilipa muda wangu. Hebu niambie ni kitu gani baba? Mbona nitajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako. Naam.
Nina maana ya kwamba muda wowote kuanzia sasa nina uwezo wa kukufanya kitu kibaya, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wenye roho safi sana, lakini dunia na watu naoishi nao hawahitaji mimi niwalipe wema kama wewe unavyotembea na mke wangu.
يا روحي روح المحبة يدلي زلك
Endelea kuchezea wanawake wengine wa mtaani, achana na mke wangu my friend. Nimezaliwa kushinda, sijawahi kushindwa popote. When you need some evidences, I will show you. Nitajie namba yako, unaweza nikakulipa pesa yako ya usafiri kwa kutumia mtandao wa simu.
Hapana brother. Brother tena hamna bana, acha tu.
Ni haki yako, lakini
Ah, wewe acha tu brother, wewe acha tu.
hii ni haki yako.
Acha tu brother, acha tu. Acha.
Kicheko mwanangu,
Naam baba.
usiweke siri moyoni ukawafanya watu wacheke, na usiwe unawachoma watu polepole.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Na kuahidi sitakuwa kijana mbaya, nitakuwa kijana mwema kabisa babangu, na sitafanya umbea. Unajua mimi baba nimeletwa hapa duniani kwa ajili ya kuweka mambo ya watu sawa, kuwasuluhisha watu, na sio hivyo unavyonifikiria wewe babangu.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Yudekangwa yudili falokangwa Zuluwazile alokote sikasele inyotachile soko soko marhaba inno katere mula ya tere inyotachile soko soko marhaba.
Samahani dada, samahani. Habari yako?
Salama.
Najua ni mara ya pili kuniona, najua hunijui, ila mi nakujua kwa kiasi.
Naomba nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Lili, ni mwanamke wake Kavumba.
Kwa hiyo kama ni mwanamke wa Kavumba uko unatakaje?
Kwa nilichokuwa na kuomba dada, wewe ni mwanamke mwenzangu. Najua unajua maumivu ya mapenzi, unajua maumivu ya hisia za mapenzi, hasa kwa sisi wanawake tukiwa tunateswa na mapenzi. Kavumba nampenda sana, kwa hiyo nilikuwa tu nakuomba uachane naye. Dada.
Usizingue basi. Alafu niamini kwa sababu nakupenda sana.
Hapana, siwezi kuzingua, ila tu inaniwia ugumu kwa sababu tumeonana juzi tu, alafu nikuamini kwa nakuwa naogopa.
Nipe nafasi. Alafu uone kama mimi nitakuwa mzinguaji kwako au nitakuwa ni mtu aina gani. Ila nina imani kwa sababu nakupenda sana na siwezi kuzingua kama ukinipa nafasi. Cha msingi tu tekeleza kile ambacho nimekuomba, alafu utafurahi mwenyewe.
Kweli?
Hebu yatazame macho yangu, yanamaanisha kabisa nachokiongea mbele yako. Hata moyo wangu pia unamaanisha juu ya hilo. Nipe nafasi, alafu uone nini nitakachokifanya kwako. Nakuomba.
Wakenya wanaume siku hizi ni wabaya sana. Yaani mtafikiri maneno mnatupatia maneno matamu, kumbe tu mnatudanganya. Kwa hiyo inakuwa ngumu kukuamini kwa sababu wanaume siku hizi ndio mlio.
Eti eh? Kwa utakuja.
Haya, nakwambia.
Okay, sawa. Tafurahi.
Haya, bye.
Haya, poa poa.
We Fina, nani yule?
Ni rafiki yangu.
Mmejuana lini? We mgeni umekuja juzi, we unajuana na wanaume wa daa? Mdogo wangu, mbona unanishangaza? Naomba unisikilize kitu kimoja, kilichokuleta daa ni masomo peke yake. Ukiniletea upumbavu na kurudisha kijijini. Naomba tuondoke.
Siamini kama niko na mtoto ambaye amebeba jina la maumivu yangu.
Jina hilo linaweza kuwa baraka pindi tu tutaishi kwa ukweli.
Sasa naanza kuelewa. Mateso hayafutwi kwa mateso.
Tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia, tabasamu la siri, la siri, la siri, tabasamu bandia.
Ukweli unachoma lakini unaponya. Mimi leo kicheko nimekuwa mwana wa msamaha. Watu hawanitaki tena, wakiniona wananikimbia kabisa, wanajua muda wowote nitatoa umbea. Mdomo umeniponza, mdomo umeniponza mdomo.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi kicheko eh? Siku hizi nashindwa hata kuomba majirani chumvi, wakiniona tu wanafunga milango yao. Hii imekaaje? Kwa nini mimi? Kwa nini nimekuwa mbea? Kwa nini nimeshindwa kukaza? Kwa nini friji langu alikuwa zima, kompresa imekufa kabisa? Ah, naumia. Jamani. Umbea jao, umbea noma. Najuta mimi, najuta kuwa mbea. Kwa nini nimekuwa mbea? Kwa nini nimezaliwa nikiwa hivi eh? Mimi najua wambea wanakuwa wanawake, lakini nashangaa mtoto wa kiume mimi nimekuwa mbea, siwezi kukaza, siwezi kustahimili mambo ya watu. Kwa nini? Hii mbaya, hii mbaya sana.
Ufumbe macho. Si unajua mimi naogopa eh? Haya, fumba macho eh. Haya.
Nikwambie kitu, nafumba macho, ila hakikisha unafanya kila kitu unachokiweza. Sawa?
Kwa kupenga, naomba unipishe. Wewe ni mfano wa kuigwa. Ni wanawake wachache sana katika hii dunia wenye moyo mgumu na msimamo kama wa kwako.
Sidhani kama kuna siku itatokea mimi kurudi tena kwako. Siwezi. Siwezi, nakwambia. Kama kwa kitu nataka kufanya, fanya. Fanya, nakwambia.
Unaweza ukaongea maneno tukufu ya mwisho, ama pengine tunaweza tukaita sala, kabla hujaenda kuwa memba mpya aidha kuzimu ama mbinguni.
Mtoto huyu ana utulivu wa ajabu sana. Tizama macho yake, kama anajua maumivu kabla hajazaliwa.
Labda amebeba roho mbili ndani yake, roho yangu na nilichukua maisha yake.
Usiseme hivyo. Kikubwa muombee dua mwanao awe salama.
Furaha ya mwanamke ni kuwa na mtoto, lakini mimi furaha yangu imegeuka kilio na majuto makubwa.
Gift, naomba usimwadhibu mtoto. Mimi ndo mwenye makosa, niadhibu mimi. Kwa nini unataka kumwadhibu mtoto wangu? Mtoto wangu mimi hana kosa lolote. Mimi ndo mwenye makosa, niadhibu mimi. Usitaki kupelekea hasira kwa mtoto. Mtoto wangu hana kosa lolote. Mtoto wangu hana kosa lolote. Niachie mwanangu. Napenda sana mwanangu.
Dada naogopa.
Hebu tulia kwanza, tulia, tulia, afu niambie. Niambie kwa upole ili nikusikilize.
Dada naogopa, nisaidie.
Niambie.
Dada naogopa. Dada nimeua. Dada nisaidie.
أجمل عيون في الكل على شفاها، الله عليك الله على سخراها. أجمل عيون في الكل على شفاها، الله عليك الله على سخراها. تنور ليالي، تنور ليالي، تنور Kangwa yudili falo kangwa. Zulua.
Chukua maisha yangu kama yako yatarudi. Sikustahili kuwa Isa.
Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rangomola kangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na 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 sina sina na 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 sina sina sina. يا روحي روح الماوردة يدي زلكمو يدي فوفلوكمو يا روحي روح المحبة يدي زلكمو يدي. Labda pengine ikitoka roho yangu ndo tafurahi, pengine shida kunizikwe ndo furahi, ona pengine subina rangomola kangwo, pengine shida kunizikwe ndo furahi. Na na